Lakini naona kama kuna weekend nzuri hapa tunayo. Huenda furaha ikawa furaha ya kuendelea.
Kuanzia leo.
Ndio anasema hii weekend inaweza ikawa weekend nzuri, Mwenyezi Mungu akijalia kheri.
Imebebwa na nini hiyo weekend?
Imebebwa kwanza na Prince Mpumelelo Dube. Ametupa goli muhimu sana. Juzi nilikuwa nawapa shule wenzenu pale nikawa nawaambia, jana usiku nawapa shule wenzenu nikawa nawaambia hili goli la Dube sio tu kwamba limefufua matumaini ya Yanga kwenye kundi lake, bali ni goli muhimu sana kwetu sisi msimu huu. Mtu mmoja akaniuliza kwa nini hili goli unasema ni muhimu. Na nyinyi sasa leo ndio hilo.
Kwa nini?
Muhimu kwa nini?
Safi sana. Nilishangaa, siulize swali hilo. Nikawaambia sisi kama kuna adui namba moja alikuwa anatumaliza ni adui anaitwa pressure. Wachezaji wetu licha ya ubora waliokuwa nao, uzoefu waliokuwa nao, lakini walikuwa wanacheza kwa pressure kubwa sana kwenye mabega yao. Pressure kubwa mno. Na duniani kote hakuna mtu bora yoyote ambaye ameshawahi kuzidi pressure. Kama kichwa kikiwa hakiko sawa, hata uwe mtaalamu wa kitu gani, huwezi kufanya mambo yako kwa ufanisi. Kwa hiyo lile goli limekwenda kushusha kabisa pressure yetu. Players wameshukuru Mwenyezi Mungu na hata mmeona wameshuka hapa wako na furaha. Kwa hiyo tunaamini hizi mechi nne za ligi zinazokuja tutakwenda kupambana tupate pointi zote, alafu Mazembe akija sasa tukuta tayari chuma kishapata moto vizuri. Hapo sasa ndio kitaumana hapo.
Mnakwenda kujibu
Unataka kuniambia kwa Dube ameshusha pressure, sasa hivi tunaona mengi na
Dube sio pressure yake, pressure ya Yanga yote. Yaani Yanga yote.
timu nzima.
Lile goli limetusaidia sana. Hivi imagine, unajua hata tulipokuwa tunafungwa hapa na MCA, tulipokuwa tunashuka hapa, mlikuwa mna nyuso fulani za kinafiki, yaani mnanioji kinafiki. Mnanioji huku mnanikejeli.
kwamba leo tunakuwaje kwa furaha.
Lakini nimeshuka hapa na pointi moja, mnajifanya kama hamna mood hivi. Nimeshuka hapa nimepigwa mbili Algeria, mnanioji huku mnakonyezana.
Semaji, tumefurahi.
Mwangalie.
Mbona leo tuna furaha?
Kaenda kutangaza kama miwani yangu haikai sawa. Hiyo haikai sawa, inateleza hii.
Wanasema imepwaya kidogo.
Niangalia, timu miwani yake siku hizi inapwaya anakonda. Mimi nimekonda.
Kwa hiyo semaji, unataka kuniambia umerudi na furaha mwenyekiti?
Nimerudi na furaha kubwa sana kwa sababu group stage sasa hivi na Al Hilal jana akafanya kazi ya Kiislamu kweli kweli. Al Hilal Omdurman jana akafanya kazi ya Kiislamu kweli kweli, kaweza.
Mna appreciate.
Kwa hiyo sasa hizi ni sisi na Mwarabu. Kila mtu apambanie pumzi yake, sisi na yeye. Na sisi Young Africans tunaamini kabisa tukipindua hizi mechi tatu za pili, mbili nyumbani, moja away, sisi tunakwenda hatua robo finali bila shaka yoyote. Yaani sitaki kuamini kama kuna mwana Yanga yoyote tena ana mashaka. Kichwa kinakosekana hapa ni ile winning form, ile winning mentality kwa wachezaji wetu. Ndio maana hata tulikuwa tunacheza mechi ya jana, Yanga ilikuwa imekaa ile vizuri, imetulia kisaikolojia vizuri, walikuwa wanakufa hata tatu pale pale kwao wale Mazembe. Ila kwa sababu ya pressure, Duke anaingia anapiga kwa pressure. Mwanzo wa dakika 90 Dickson Job sijui lini kasha kupiga ule mshuti, nimemsema kutoka Kongo mpaka hapa.
Unamsemaje?
Dakika ya 90 sisi tumekaa moyo unadunda, kabutua ule shuti kwa mashabiki. Kama tangu lini wewe ukashuti?
Umemsema.
Piga pale, piga kwa Pacome, piga kwa Chama, toa pasi. Nimemsema na watu wa Kongo mpaka hapa. Sasa ndo pressure, yani ndo pressure, kila mtu alikuwa na pressure.
Acheze achia pewe.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufungulia goli dakika za mwisho. Sasa taasisi ifanyaje? Tumeshuka pressure.
Mmeshusha pressure.
Utakuja kuona Alhamis pale na Mashujaa. Na itakuwa mechi yetu ya kwanza kwenye uwanja wetu mpya wa KMC pale.
KMC. Kumbe mmesharuhusiwa kuutumia.
Taarifa mkupata eh?
Hujatoa.
Taarifa natoa tumekwenda na bodi ya ligi wamebariki maamuzi yetu kwamba Yanga tutumie sasa uwanja wa KMC. Kule machoni kama watu marufuku. Tupo pale KMC Complex. Kwa hiyo Alhamis kule machoni kama watu.
Machoni kama watu.
Machoni kama watu
Moyoni.
Hilo chimbo la zamani.
tuliofungwa na Tabora. Wakafikiri Tabora amepotea hata kuwepo tena. Kumbe asali ni ya kila mtu.
Kumbe asali anakula kila mtu. Umekubali
Usipo ila utailamba, utaonjeshwa.
Lakini
Yaani watakuonjesha tu.
Bado mmoja.
Tabora unajua walikuwa wamenikwaza. Sasa Tabora mechi ya kwanza wamecheza hapa na wale wako 9 uwanjani. Mpaka tuongee mengine hapa. Mechi ya kwanza Tabora akacheza na mtu hapa Bibali kajapewa. Tabora huyu mimi mechi ile ilinikwaza sana hapo tufunga. Lakini nikafikiria football na Tabora wajue tofauti yao na wale EF wale. Tabora hawakuongea sana maneno mabaya. Football tumewapongeza na wakaondoka zao.
Kaondoka.
Lakini baada ya kufunga Tabora wale machoni kama watu wakaibuka, mishipa ya shingo inawatoka, wanaongea maneno mengi. Kumbe chupa ya asali inapita kila chumba.
Kwa hiyo bado kuna watu bado
Tabora Mwenyezi Mungu awabariki. Tabora, Mwenyezi Mungu awabariki na waendelee hivi hivi.
Kuna watu bado semaje?
Yaani yote mwenye mdomo anatakiwa apelekewe ile chupa. Lamba hiyo.
Asali yatembea kwenye timu zote.
Amelamba vizuri hiyo asali, wameilamba vizuri. Hasa sisi tupo Kongo tunashuhudia mtu alamba asali.
Hata utani.
Furahi sana. Tupo Kongo tumekaa hivi tunapata matokeo. Bwana vipi? Tayari kashalambishwa mbili.
Sari ya kwanza.
Sasa mimi kucheki yale magoli yale nikajua kweli asali tamu.
Lakini mwenyekiti, pengine ungezungumza na mashabiki wa Young Africa na wale ambao wana hofu.
Bana, mimi nikwambie hamna kwanza mshabiki wa Yanga mwenye hofu. Sisi hofu tumemaliza jana pale Lubumbashi. Ndio hofu yetu imekwisha. Kwa sababu mambo haya Mwenyezi Mungu anakufungulia unayaona. Wewe ulikuwa unaamini kama Al Hilal angemfunga yule Mwarabu kwake kule goli moja. Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba mimi nipo na nyie na wapigania mpaka mwisho. Wekeni jitihada tunakwenda. Kwa hiyo hata yale matokeo yatokea usiku yale ni matokeo ya sisi kuwa kwenye safari yenye kheri. Waislamu wanasema siratal mustaqim.
We.
Ndio ujue kishki limekolea sasa.
Kishki ndo haya zinakuja.
Yaani sasa hivi maneno masimango na dua kidogo.
Na haya kidogo.
Njia iliyonyooka na Mwenyezi Mungu anatupitisha. Kwa hiyo tumepita misukosuko hii, kwanza tujuane. Sababu kwenye hii misukosuko hii tumeshuhudia watu tofauti tofauti. Tumeshuhudia maadui ambao tulikuwa hatuwategemei. Tumeshuhudia watu tofauti tofauti. Kuna wengine tulikuwa nao kwenye safari ya mafanikio wapo. Kumbe ndio ule msafara wa mamba, tupo na kenge wengi. Tulikuwa nao wengi tu, tunashangilia pamoja, Yanga Yanga.
Kwa kwenye shida mmewaacha.
Lakini baada ya kupita misukosuko hii kidogo hapa tumegundua safari yetu ilikuwa tuna watu wengi, wengine walikuwa ni watu wa mihemko tu. Hawaelewi kwamba football inakupanda, ina misukosuko kidogo, inakufanyaje. Naelewa bwana. Kwa hiyo tumegunduana vizuri. Kwa hiyo niwaambie sasa wale washabiki wa Yanga wenye roho ngumu kama wale ambao walisafiri jana tukaenda kule Lubumbashi na wengine ambao walisupport timu yetu bila kukata tamaa na bila kuchoka. Tunatakiwa twende pale KMC siku ya Alhamis, mechi na Mashujaa. Yaani hiyo mechi itapigwa saa 10, natakiwa saa 8 tushajaa pale, tunasubiri game ianze, tuchukue point tatu za kwanza za gusa achia.
Twende kwao.
Unajua kama hamjaiona.